Hongereni kwa mchezo mzuri. Manungu imeshuhudia mkipata alama tatu za kwanza ligi kuu ya NBC. Nini ambacho kama uongozi wa Simba kwako pia binafsi umekiona ikiwa ni picha halisi ya kuelekea msimu huu 2023/24?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, umekuwa ni mchezo mgumu, lakini tumepata matokeo ambayo yalituleta hapa Manungu. Tulifahamu mechi itakuwa ni ngumu. Mara nyingi mechi za kwanza unakuta bado watu wana energy, na Mtibwa Sugar ina wachezaji wengi vijana ambao wana nguvu, wanakimbia muda wote, wana press, wanakaba muda wote, ambayo kwa upande wetu ikatupa tabu kidogo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi huu ulikuwa ni muhimu kwa sababu kwanza tunahitaji kuendeleza furaha ya wanasimba ambao tumeianza muda mrefu huko nyuma, lakini na pili ni katika kutengeneza timu ambayo ina mahitaji ya kuwania ubingwa. Ili uwe na mahitaji, ili uweze kuwania ubingwa ambao unaokusudia, lazima uwe na perfect start, kwa maana ya ushindi mzuri. Tumepata magoli 4 hii leo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawapongeza wachezaji wetu. Haikuwa ushindi mwepesi, haikuwa mechi nyepesi, mechi ilikuwa ni ngumu. Tumeona Mtibwa Sugar walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini machuanesi ya wachezaji wetu yamekwenda kutupa matokeo. Yapo makosa mengi ambayo yametokea katika mchezo wa leo ambayo yamezaa magoli mawili kwa upande wa Mtibwa Sugar. Ukiangalia magoli ambayo tumefungwa mengi yametokana na makosa binafsi ya wachezaji wetu ambao ni kitu cha kawaida kwenye mpira wa miguu. Tunaachana nako, mwalimu anakwenda kuangalia zaidi wapi pa kuboresha mechi zinazokuja, tusirudie makosa ya sampuli kama hayo.
Ahmed, ukipita kwa mitandao ya kijamii yapo maoni ya wadau wa michezo kwa namna ambavyo Simba inacheza hairidhishi wakati wa kumiliki mpira na kucheza. Binafsi wewe umeliona hilo?
Yaani kweli ni kweli, watu bado hawajaridhika kwa sababu hawajaiona ile Simba yao ambayo wanaitaka, Simba yao ambayo wamezoea ya mpira burudani, mpira mwingi, mpira mnene, magoli ya kutosha pamoja na pira biriani. Lakini watu lazima watambue ya kwamba hizi ni mechi za kwanza, bado timu inajitafuta, bado timu inajitengeneza, na timu yetu ina maingizo ya wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kutengeneza timu ambayo itakuwa na mtiririko mzuri. Ndio maana unaona kile ambacho tunataka kukipata hatukioni tukikipata moja kwa moja. Kwa sasa la umuhimu zaidi ni kuendelea kuitengeneza timu itakayocheza vizuri, lakini kwa sasa muhimu zaidi ni kupata matokeo. Kwa hiyo tunacheza tupate matokeo, huku tunaendelea kuibuild timu taratibu taratibu. Kutengeneza timu yenye maelewano kwa 100% sio jambo la siku moja, sio jambo la pre-season, ni jambo la muda mrefu kidogo. Lakini muhimu ni kutengeneza timu ambayo kwanza inaweza kukupa ushindi. Baada ya hapo tuje tutengeneze timu ambayo itakwenda kutupa mpira wa burudani.
Mmecheza ugenini, mechi ijayo mnacheza nyumbani, pengine hii inawapa nguvu gani baada ya kwanza mechi ya kwanza mmeshinda, lakini pia mashabiki ambao pengine walikuwa wanakatisha tamaa kutokana na kiwango cha ndani, unawaambiaje?
Ya, ligi ni ngumu, haijalishi nyumbani, haijalishi ugenini, ni lazima ucheze vizuri, ni lazima yani popote utakapoenda kucheza mpinzani wako atakavyokuja atakupa challenge. Na uzuri ni kwamba tunakwenda kucheza kwetu, kwa maana Uhuru, uwanja ambao mpira unatembea. Kwa hiyo hata mpinzani wetu anayo faida ya kufaidika na uwanja Uhuru. Muhimu ni sisi kufanya tu homework yetu vizuri, kutengeneza timu imara ambayo itaweza kumzuia mpinzani hata akiwa katika uwanja wetu wa nyumbani.
Ahmed, ya jamii, mazungumzo marefu. Leo mmefungua pazia la ligi kuu ya NBC. Unatamani kuzungumza na NBC bingwa?
Ya, tumeanza safari yetu ya kuipigania ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kwa ambavyo tumetengeneza timu yetu, maana yake ni kwamba tunaiona safari yetu ikiwa ni nzuri kweli kweli. Jana nilikuwa na mazungumzo na Ngao, sababu tangu amekuja sikupata nafasi ya kuzungumza naye.
Mkajenga mengi.
Tukazungumza mengi, amenielezea mambo mengi ambayo amekutana nayo katika maisha yake ya miaka 2 nje ya Simba, lakini yote kwa yote amefurahi, na Ngao anamkaribisha NBC mwezi wa 5 wa 6 hivi.
Shukrani sana.
Asante sana.